Idha kunna nunadhifu buyutana listiqbali dhuyufi, inapokuwa majumba yetu tunayafanyia usafi na kuyaweka tayari katika kuwapokea wageni. Wanuratiba lahumul makana lilistirahati wannaum, na tunawaandalia sehemu za kupumzika na sehemu za kulala. Fala budda an nutahhira qulubana, hatuna budi kuzisafisha nyoyo zetu, wa alsinatana, na hizi ndimi zetu, wa asma'ana, na haya masikizi yetu au masikio yetu, listikbali Ramadhana, kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Mimi na wewe lazima tuwe kwenye maandalizi makubwa. Maandalizi yenyewe ni nini? Hizi ndimi zetu hizi tunatakiwa tuzidhibiti. Ndimi zetu hizi tunatakiwa tuzilinde katika kuongea yale ambayo ni machafu, yale ambayo ni mabaya ya kumkasirisha Allah. Na haya masikizi yetu vile vile tunatakiwa tuyatayarishe yasisikilize mambo machafu na mambo mabaya mbalimbali. Leo kuna watu hapa ni tabia yao, ni maumbile yao, kila wakikaa lazima huwa wasikilize miziki. Kuna watu hapa wanapenda muhindi, kuna watu hapa wanapenda bongo flava, kuna watu hapa wanapenda marapa, wale wakurapu wa kubweka bweka kama mambwa. Kuna watu wanapenda blues. Mtu hakosi hivi vitu, akitaka kulala lazima aweke earphones zake zile, na ana kijisimu chake pale amekaa, muhindi anaunguruma kwa mbali, mwenyewe anatafuta usingizi. Achana na ujinga kama huu. Huu ni mwezi ambao unatakiwa ukufundishe na ukuelimishe, uyahame yale machafu. Liajli man? Liajli llahi jalla fi ula. Kama wapenda kusikiliza mziki uache. Kama ni mtu ambaye umezoea kuchonga sana ulimi wako, kusengenya na umbea na usabasi, huu ni mwezi wa Ramadhan ambao unakufundisha wewe uachane na ujinga kama huo, kwa sababu una madhara makubwa amama Allah.